Mamlaka ihakikishe inaendelea kuzijengea uwezo taasisi nunuzi na wadau wengine kuhusu matumizi ya mfumo wa NeST. Nafikiri tuko hapa kwa ajili ya hilo. Mamlaka iendelee na utaratibu wake wa kuzichukulia hatua za kisheria taasisi zote ambazo hazitumii mfumo wa NeST katika ununuzi, kwani kutotumia mfumo wa NeST ni kosa la kijinai kama ilivyoainishwa katika Sheria ya Ununuzi ya Umma ya mwaka 2023 kifungu cha 128. Mamlaka iendelee kuchukua hatua za kisheria kwa wale wanaokiuka matakwa ya sheria bila kuonea haya, lakini pia itoe elimu kwa umma na kuwajengea uwezo kama hivi. Mamlaka iendelee kuhakikisha matumizi ya mfumo wa NeST, kuhakikisha taasisi nunuzi zinazingatia matakwa ya sheria na kutenga asilimia 30 ya bajeti kwa ajili ya makundi maalum. Wakati tunatekeleza tunafanya ununuzi, tumekutana na changamoto nyingi sana kwenye mfumo wa NeST. Changamoto hizo mojawapo ni pamoja na kupata watu wasio na sifa ya kusupply kile tunachokihitaji. Unakuta mimi nahitaji kupata mzabuni ambaye atasupply cement, lakini badala yake napata mtu ambaye ana supply stationery. Kwenye mfumo sijui hakuna limitation yoyote inayokuwepo kwamba ili mfumo umtambue mtu ana supply nini, ingekuwa bora zaidi. Sasa nini tulichokifanya sisi baada ya kukutana na changamoto kama hizi? Sisi tukawa tunafanya due diligence, ile tunaita kwenye sheria inaitwa qualification, si ndio? Ile inakusaidia wewe kumjua mtu ambaye mwisho wa siku utapata mtu aliye sahihi, na usipomjua mtu aliye sahihi, moja, utaingia hasara ambayo kununua kitu kwa bei kubwa zaidi, hiyo inatokea kwa sababu mfumo unakwambia amequalify, wewe hujafanya due diligence. Unakuta labda mfuko wa simenti unauzwa shilingi 24,000, lakini yeye amekujazia shilingi 28,000, jambo ambalo ni kosa kubwa sana kumchukua mtu kama huyo.
Nipo kwenye mafunzo haya ya NeST leo kwa sababu ni mfumo mpya wa manunuzi ya umma, lakini katika utendaji wetu wa kazi tunakutana na changamoto nyingi sisi kama wanasheria tunapokuwa tuna veti mikataba au tunafanya upekuzi wa mikataba, tunakuwa tunapatana na changamoto ambazo unakuta muda wa kuveti mkataba unakuwa ni tofauti na muda ambao tenda imetangazwa. Kwa hiyo unafika muda ambao muda wa tenda umekwisha, unakuta muda NeST bado ule mkataba haujatoka. Kwa hiyo siku ya leo tuna imani itakuwa ni siku nzuri kwa sababu tutaitumia hiyo siku kupunguza au kutoa maoni yetu na mchango wetu jinsi namna na jinsi ya kuboresha hiyo sehemu hasa kwenye kipengele cha muda. Lakini pia tunakutana na changamoto nyingine ambapo unakuta wakati wanafanya tunasema ni negotiation, wakati wanafanya majadiliano ya makubaliano ya hizo tenda. Kwa hiyo unakuta wakati wa kunegotiate wanakuwa na negotiate kwamba mtu atatoa kiwango kikubwa, lakini ikifika huku mtu anakuta ameweka kiwango kidogo. Hiyo nayo pia inatupa changamoto sisi kama wanasheria katika kuveti huo mkataba. Kwa hiyo kuna hapo mambo mazingira mengi ambayo hayawezi kubadilishika kwenye NeST. Na watu sisi watendaji wengine wanapokuwa wanatuletea sisi wanasheria tunawarudisha kwa sababu tunataka wafate vigezo na mfumo unakuwa uruhusu kufanya mabadiliko.
Tulichokuja kufundishwa, tumekuja kufundishwa jinsi ya kufanya contract negotiation na contract management. Kwa Kiswahili contract negotiation maana yake ni majadiliano kati ya mzabuni na taasisi nunuzi ili kuweza kuweka vizuri makubaliano katika mkataba utakaokuja kusainiwa wa manunuzi. Hii ni muhimu sana kwa sababu kama mtaweka mambo sawa vizuri wakati wa mwanzo kabla mjasaini mkataba, ni rahisi sana mkataba usiwe na mafanikio.
Lakini wanatufundisha contract management. Maana ya contract management ni jinsi ya kusimamia mkataba ambao umesainiwa. Maafisa manunuzi tuna jukumu la kushirikiana na kurugenzi zingine ambazo tumewafanyia manunuzi kuhakikisha kipindi chote cha mkataba mambo yote yanaenda sawa, mzabuni ana deliver, yani analeta kile kilichotegemewa kwa thamani iliyotegemewa. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema kuwepo na value for money. Lakini vile vile taasisi inaneemeka na inafanikiwa kuhakikisha kwamba pesa itakayotumia iweze kuwa na thamani. Kwa hiyo sasa tunawajibika kujua jinsi ya kumanage contract ili kuhakikisha kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Lakini sheria hii haipo kwa ajili ya kumnufaisha taasisi nunuzi tu, kwa sababu na private sector wapo ili waendelee kuwepo. Kwa hiyo sheria hii inawalinda pia private sector kuhakikisha kwamba tunawatendea haki ili pale wanapochukua mikopo, wanapokuwa na mitaji yao isiharibike kwa sababu waliuza kwenye taasisi ya umma. Kwa hiyo tuna mafunzo tunakwenda kufundishwa yana balance kwa ajili ya kuja kuwasaidia taasisi nunuzi, lakini at the same time kusaidia wajasiriamali na taifa kwa ujumla.
Tuko Mwanza kwa lengo moja kubwa tu la kuweza kutoa elimu ya matumizi ya mfumo wa NeST, hasa katika zile moduli mpya ambazo zimeanza kutumika. Kama mnavyofahamu, PPRA iko katika jukumu la kujenga mfumo mpya wa kielektroniki wa ununuzi wa umma, na tayari mfumo huu umeshaanza kufanya kazi tangu mwaka 2023. Na sasa hivi tunaendelea kuboresha maeneo kadhaa na kuongeza moduli nyingine mpya ambazo zinaenda kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa shughuli za ununuzi wa umma nchini. Kwa hiyo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya kuwajengea uwezo watendaji wa taasisi mbalimbali za ununuzi wa umma kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Hapa utaona tuna wakuu wa idara mbalimbali, lakini pia wakuu wa idara za ununuzi na vitengo vya ununuzi wa umma, maafisa ununuzi, wanasheria, wakaguzi wa ndani, pamoja na watumiaji mbalimbali kutoka idara nunuzi ndani ya taasisi nunuzi.
Ni jumla ya washiriki wangapi ambao wameweza kuhudhuria?
Mpaka sasa tuna takribani washiriki 258 ambao wameshafika wakati wa ufunguzi wa mafunzo haya, lakini tunategemea kuwa na washiriki zaidi ya 250. Na mafunzo yetu ni ya muda wa siku 5. Tumeanza siku ya leo mpaka siku ile ya Ijumaa tutahitimisha. Lakini baada ya mafunzo haya ya taasisi nunuzi, tutakuwa na mafunzo kwa ajili ya wafanyabiashara au wazabuni ambao tutayafanya siku ya Jumamosi tarehe 25 hapa hapa Mwanza. Na lengo likiwa tu ni kuwajengea uwezo na ufahamu wa matumizi ya mfumo wa NeST, namna watakavyoomba zabuni zao katika mfumo na kusaini mikataba na hatimaye kutekeleza mikataba ambayo watakuwa wamepewa na taasisi nunuzi.